Msikiti huo ulioanza kujengwa tangu mwaka 2018 kwa nguvu za Waislamu wa eneo hilo ulichukua muda mrefu bila kukamilika, na kwa sasa kadhia hiyo imeondoka.
Kwa hiyo leo msikiti wetu umekamilika. Tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kutuletea hii neema. Tulikuwa hatukuitaraji na wala tulikuwa hatukuijua hii neema, imekuja tu ghafla, kwa sababu Mwenyezi Mungu akisema kitu huwa na kinakuwa. Tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu.
Kwa kweli tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kufikia katika hali kama hii ambaye leo tunasimama tukimshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutupatia neema ya ujenzi wa msikiti umekamilika.
Nishukuru tu kwa wale waliyejitolea wakasaidia kujenga msikiti huu, ikawa kama ni ufunguzi wa kijiji chetu ambacho ni Itamka. Na mimi kama imamu, kama kiongozi wa Waislamu katika maeneo haya, ni washukuru wote kwa waliyeshiriki kwa namna yoyote ile, waliyeweza kutoa nguvu zao, Mwenyezi Mungu awalipe.
Ufunguzi wa msikiti huo umehudhuriwa na viongozi mbalimbali akiwemo mkurugenzi wa taasisi ya Ansar Muslim jimbo la Singida Sheikh Zuberi Nkoko, na hapa anatoa wito kwa Waislamu wa eneo hili
ili yani tusibaki sisi, tulinganie, tufanye dawa, watu waje msikitini. Yani tuhakikishe msikiti huu unaswaliwa swala tano na uko vizuri, darasa zinaendelea. Lakini misikiti ikikosa kazi, yani Waislamu wapo ni wezi, wasengenyaji, unaona, waporaji, wazinifu. Waislamu, ina maana misikiti imekosa kazi.
Serikali ya kijiji hicho kupitia kwa mwenyekiti wake Velanus Ntoga Majengo ikapendekeza kuhusu utunzwaji wa msikiti sambamba na kutoa elimu ya kiroho kwa watoto.
Mkumbuke msikiti huu unataka kulindwa na watu wanayefanana na msikiti. Kwa hiyo niwaambie ndugu zangu, somesheni watoto. Sisi ni maua, tutakwisha, msikiti utabaki hivi hivi. Kwa hiyo niwaombe muendeleze huu msikiti kwa kutoa elimu kwa watoto wetu. Kwa hiyo niwaombe ndugu zangu, kupitia msikiti huu, niwaombe tuutunze na tupate manufaa ya kujengewa msikiti huu.
Msikiti huu unakadiriwa kuhudumia watu 200 kwa wakati mmoja, na hivyo kukamilika kwake kumeleta ahueni kwa Waislamu wa eneo hili kwa kupata nyumba ya ibada karibu, na hivyo kuwapunguzia umbali mrefu kwenda vijiji jirani kwa ajili ya swala za Ijumaa. Nikiripoti kutokea hapa mkoani Singida, Ramadhan Idilimu wa Mahaasin TV.